Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Ule msemo unaokuambia sisi ni people tutakutana umetokea bana. Aliyekuwa kocha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchika hatimaye amekutana na viungo wake ambao walikuwa wanakiwasha katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Viungo hao bana ni Sadio Kanouté na Babacar Sarr, ambapo sasa wamejiunga na klabu ya JS Kabylie inayonolewa na kocha Abdelhak Benchika. Hii inafanana na ule msemo kwamba ukisema cha nini wenzako wanakihitaji. Simba mwaka huu wametoa thank you nyingi sana kwa wachezaji, lakini wachezaji hao hao wamegeuka lulu kwenye timu nyingine. Na ukiangalia timu ya JS Kabylie ni timu kubwa sana, yani ni timu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ni timu ambayo kila msimu inapambana sana. Yani ukiona kabisa wanakuja kumsajili Sadio Kanouté, Babacar Sarr, kuna kitu wamekiona, yani sio utani tu, kuna kitu wamekiona, kitu kikubwa. Na ukiangalia kiuhalisia kabisa, mchezaji kama Sadio Kanouté, mchezaji ambaye ana level kubwa sana, yani sio mchezaji wa simple simple yani. Hata Simba nashangaa kwa nini waliamua kutoa thank you kwa Sadio Kanouté. Yani ukimwangalia uchezaji wa Sadio Kanouté ni mchezaji wa viwango vya juu sana. Kwa hiyo Simba inawezekana wameangalia kwa jicho lingine hadi wameamua kumpa thank you. Na hata Babacar Sarr ni mchezaji wa viwango vya juu, lakini kwa game alivyokuja Bongo game ilimkataa. Yani wajua kuna mchezaji anaweza akaja Tanzania afu game ikamkataa, sio kwamba ana kiwango, ana kiwango kikubwa, lakini game inaweza ikakukataa. Yani unakuja afu game inakukataa unatoka tu. Na tumeshuhudia wachezaji wengi sana ambao wamekuja hapa Bongo walikuwa na majina, lakini walipokuja Bongo hapa game imewakataa kabisa, wakaonekana si lolote si chochote. Kwa hiyo viungo hawa bana wameenda kufungua ukurasa mpya bana, yani kuitumikia klabu mpya bana ya JS Kabylie ambao inanolewa na kocha ambao wanamfahamu kabisa. Kwa hiyo hapa namba kwenye kikosi asilimia kubwa sana na uhakika wa namba kwenye kikosi cha JS Kabylie, sababu hata huu usajili ni mapendekezo ya Abdelhak Benchika, yani ya kuwahitaji hawa viungo hawa ni mapendekezo ya Abdelhak Benchika. Na hata ukiangalia kipindi Abdelhak Benchika yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, unaona ulikuwa unamuona kabisa katika upangaji wake wa kikosi Babacar Sarr alikuwa anapata namba sana, yani Abdelhak Benchika alikuwa anamuelewa sana Babacar Sarr, lakini mnashangaa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi au mashabiki wengi wa Tanzania walikuwa hawaelewi uchezaji wa Babacar Sarr, lakini kocha alikuwa anajua kuna kitu jamaa anamuofa. Kwa hiyo ndio maana akamuhitaji tena katika kikosi cha JS Kabylie. Hayo ndo maisha ya soka, yani maisha ya mpira ya miguu. Leo uko hapa kwa mchezaji, yani hana team permanent, leo uko hapa, kesho uko pale. Kwa hiyo ndo maisha ya soka hayo. Usisahau kusubscribe ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Bye bye.